Vitu hivyo. Look at me. 4,500,000 imeteketea kwenye mavazi ambao wengine wanachukua wanatumia kununua ICT. Mimi nimshukuru Mfalme Alikiba kwa sababu amenipa, ameijali elimu yangu, amejali uwezo wangu, amejali ukubwa wangu. Unahamia kwenye taasisi afu anakwambia nakupa pumziko la familia. Nimeona unafanya kazi, mheshimu sana mtu huyo. Kuna muda hivi nakaa namwangalia Alikiba, naambia Alikiba, wewe ni mtu mwenye roho gani? Sio kama wengine waone, lakini yeye anathamini utu, anathamini familia. Mungu ampe maisha marefu Alikiba. Mungu amwepushe na UTI Alikiba, amweke mbali na UTI sugu, kwa sababu ana moyo. Tena umeona nilikuwa naiposti ile hoteli, kila mtu alikuwa anaona. Sio kama nasingizia ile hoteli, wasanii wengi wanaenda wafikii kule, kina Jux wanaenda wanafikia hoteli za Deira, hawafikii hoteli zile nzito. Zile hoteli wanafikia makamu wa rais, marais ndio wanafikia kule. Mimi ndani ya moyo wangu ukinipasua, yani ikitokea bahati mbaya mtu anataka kumuua, bora nife mimi kuliko Alikiba. Kwanza nina hakika hapa namuita wajasiriamali wadogo wadogo kama yule Issa Tambu, yule Alif nani, yule Doto Magari. Nimeona sasa hivi kaacha tabia za wizi, kanyaka kaanza kunyoka. Ile Emirate.
Yeye sasa anasema.
Sasa yule si ngoja, yule hajui. Yule hajui thamani ya Emirate. Tunapozungumzia Emirate hajajua Emirate. Mfalme Ali Kiba kakata tiketi Emirate. Mimi sisafirishi kama makundi, kama kusafirishwa kama unaona mihogo au vitunguu vinavyosafirishwa.
Jaza wengi.
Kitunguu ambacho kitoka hapa, yani kinashushiwa hapa kinapelekwa pale. Pale nimelipwa sasa kwa taarifa yako.
China. Anasema kuna kesi nzito pale kafungwa.
Sio kesi pale, lile duka limenilipa.
Eh?
Lile duka limenipa RMB 3,500.
Nitakwambia Doto alikuwa kwenye hili.
Sio kulipa sawa, yule msomi mtu kaingia darasa, kaisa darasa la pili, darasa la tatu.
Ile ulivyokuwa unafanya na Baba Levo, jinsi kama mnacheza zile kung fu. Watu wakawa wanajiuliza mlikuwa kwenye tempo na lile eneo lilikuwa linaitwaje, kwa sababu Watanzania wanajiuliza ni eneo la kifahari sana mlikuwa.
Yes, lile ni soko, lile ni soko la nywele, soko la vipodozi.
Soko.
Ilimchukua yule chawa kwa sababu hajui anachokifanya, ni mcheza kamari. Alikuwa anatafuta sehemu za kucheza kamari, nikamwambia njoo nikuelekeze content zinazofanya. Sio kila content ni kamari. Kwa nini mchuafu useme mimi rafiki yangu, sina rafiki wa hovyo kama yule. Mtu haji.
Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu mimi nina tabia ya kuheshimu mtu. Nikisema kuheshimu mtu, kuna watu wengine wanamchukulia Mwijaku kama chizi, lakini wasichokijua Mwijaku ni mtu anayejielewa sana na ni mtu mwenye heshima zake pia sana, na ni mtu mwenye kuwa na mipaka. Lakini mimi kwangu nimefurahi kwa sababu pia naamini kuna vitu nitajifunza kupitia yeye. Amekuwa chutney.
Hebu tutafsirie hilo neno kidogo.
Chutney, si unajua chutney ilivyo? Ukila kachori, chutney kuna ile tui la nazi lile natoa pilipili, saumu kidogo, ehe, kitunguu maji, ehe, na chumvi kidogo, basi nakuwa basi neno.
Mashallah. Competition imekuwa kubwa sana kwenye habari sasa hivi, hususan kwenye kufikisha taarifa kwa jamii. Tumeona leo Jirani imeanza, kuna vipindi vingine vinafanyika Wasafi, vingine vinafanyika Clouds. Nataka nielewe nyinyi mmejipangaje kwenye kuweza kuingia kwenye competition hii kubwa ambayo vipindi vingine vishasimama, dadangu?
Asante sana kwa swali lako zuri. Wanasema kila anayetembea basi kama anajielewa huwa anachonga njia yake. Sisi Crown tunachonga njia yetu. Duniani hakuna jipya, na leo hii limetimia, limekuwa bonge la dude kubwa, maana Crown limekuwa kama bonge la dude.
Ugomvi wako na Tabu umekuwaje dadangu? Sababu hichi kitu kidogo tulikuwa tunataka tukiweke sawa. Tunakuona dada yetu ni mtu mstamilivu kabisa, hupendi ugomvi. Shida ile ulivyokuwa unafanya na Baba Levo, jinsi kama mnacheza zile kung fu, watu wakawa wanajiuliza mlikuwa kwenye tempo na lile eneo lilikuwa linaitwaje, kwa sababu Watanzania wanajiuliza ni eneo la kifahari sana mlikuwa.
Yes, lile ni soko, lile ni soko la nywele, soko la vipodozi.
Soko.
Ilimchukua yule chawa kwa sababu hajui anachokifanya, ni mcheza kamari. Alikuwa anatafuta sehemu za kucheza kamari, nikamwambia njoo nikuelekeze content zinazofanya. Sio kila content ni kamari. Kwa nini mchuafu useme mimi rafiki yangu, sina rafiki wa hovyo kama yule. Mtu hajitambui, mtu haelewi.
People, this is Jay Melody, niko na Vanilla. Nasemaje Vanilla?
Bwana Spam. Bwana, kitu pekee ambacho nakwambia tarehe 20 Warehouse.
Ndio.
Mwanangu hapa atakuwa anakiwasha. Kwa hiyo inabidi tukutane pale tukiwashe pamoja, tuenjoy mziki mzuri na tusikilize magoma kutoka kwa J once again.
Muhimu.
Spam.
Don't miss it.
Yeah man.
Niko na ndugu yangu hapo.
Eh bana.
Tarehe 20 itakuwa ni hehe, fundi mziki yatapigwa mawe pale.
Ndio. Mauaji. Unajua tena
Nimeongea na Lukuga akasema mapema siti ya mbele tuko pale tarehe 20.
mapema sana, sita mbele.
Bwana ndugu yangu, Mungu akusaidie sana.
Active epic. Eh bwana, God bless you. Hey, yo, what's good my people? This is Jay Melody, niko na 16.
Pow 16 number on this one.
Yo.
Dunia nataka hivyo wanangu.
Ndio.
Yeah man. By the way, leo wakati napita pita kwenye mishemishe zangu nilikutana na nani? Nilikutana na Ambwene Yesaya, kaka mkubwa.
Mbwene, ndio.
Yeah, kwenye mitandao lakini uko naye kwamba atakuwepo tarehe 20 pale Warehouse.
Yeah. Ndio.
Tiba Jay Melody.
Yes.
Nikasema lazima na mimi nitakuwepo kwa sababu dunia inataka vijana tusapotiane au vipi? So wanangu ambao mnaangalia sasa hivi video, tuanze tu tarehe 20 pale Warehouse tukapate tiba ya muziki mzuri.
Yeah, muhimu. Masaki. Si ndio?
Sio umesoma.
Yeah.
Kaka, kwa utakuwa anapiga live band kwa sababu yeah.
Itakuwa live band, kutakuwa na collaboration za wasanii, kutakuwa na stories za Jay Melody, kutakuwa na vitu kibao, watu watapanda pale, nyinyi watu maarufu, mtakuwa mmekaa VIP mnakula bata.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
So na watu wale wa kawaida ambao mashabiki zetu, vipenzi vyetu, tutakuwa tunaimba nao pale mziki mzuri.
Yeah man. Oya, sitaki kusema chochote. Dunia nataka kufuata maelekezo, umeyasikia. Tarehe 20.
Don't miss it.
Mimi nimshukuru Mfalme Alikiba kwa sababu amenipa, ameijali elimu yangu, amejali uwezo wangu, amejali ukubwa wangu. Unahamia kwenye taasisi alafu anakwambia nakupa pumziko la familia. Nimeona unafanya kazi, mheshimu sana mtu huyo. Kuna muda hivi nakaa namwangalia Alikiba, naambia Alikiba, wewe ni mtu mwenye roho gani? Sio kama wengine waone, lakini yeye anathamini utu, anathamini familia. Mungu ampe maisha marefu Alikiba. Mungu amwepushe na UTI Alikiba, amweke mbali na UTI sugu, kwa sababu ana moyo. Na umeona nilikuwa naiposti ile hoteli, kila mtu alikuwa anaona. Sio kama nasingizia ile hoteli, wasanii wengi wanaenda wafikii kule, kina Jux wanaenda wanafikia hoteli za Deira, hawafikii hoteli zile nzito. Zile hoteli wanafikia makamu wa rais, marais ndio wanafikia kule. Mimi ndani ya moyo wangu ukinipasua, yani ikitokea bahati mbaya mtu anataka kumuua, bora nife mimi kuliko Alikiba. Kwanza.
Competition imekuwa kubwa sana kwenye habari sasa hivi, hususan kwenye kufikisha taarifa kwa jamii. Tumeona leo Jirani imeanza, kuna vipindi vingine vinafanyika Wasafi, vingine vinafanyika Clouds. Nataka nielewe nyinyi mmejipangaje kwenye kuweza kuingia kwenye competition hii kubwa ambayo vipindi vingine vishasimama, dadangu?
Asante sana kwa swali lako zuri. Wanasema kila anayetembea basi kama anajielewa huwa anachonga njia yake. Sisi Crown tunachonga njia yetu. Duniani hakuna jipya, na leo hii limetimia, limekuwa bonge la dude kubwa, maana Crown limekuwa kama.